Leo kuna kitu nataka nikufundishe. Usipojua cha kwako kinachoendana na kusudi lako au mapenzi ya Mungu kwako, kila siku utajikuta kwenye nafasi isiyo ya kwako, kwa hiyo utazidi kupoteza muda, lakini pia kukwepana na fursa. Leo kuna mahusiano uko nayo, lakini si ya kwako, mwenye nayo yupo anasubiri, majira yakifika utaachwa, atachukua mtu mwingine. Leo kuna biashara ambayo haiendani kabisa na kile Mungu alichoweka ndani yako. Upo kwa muda unajenga nje ya kusudi lako, kwa hiyo unapoteza muda na nguvu. Baada ya hapo utaacha hapo, utaenda kuanza upya. Leo kuna watu ni marafiki si wa kwako, umewang'ang'ania kwenye maisha, watakutengenezea maumivu na mateso. Leo huenda upo kwenye kazi au upo kwenye kampuni au upo kwa bosi fulani, lakini kumbe si sehemu yako. Leo una ujuzi uko nao, lakini si lile kusudi la Mungu. Leo kuna wito uko ndani yako, lakini upo unafanya kazi au unafanya vitu vingine nje ya wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo mwanadamu anapochelewa kutambua, kujua, kufahamu, kudadavua na kufikiri kufanya kila ambacho Mungu ameweka ndani yake, yule mwanadamu atachelewa katika safari ya maisha yake. Nataka nikuulize wewe, mahusiano ulionayo ni yako? Kitu ambacho si cha kwako hauna pressure nacho. Kitu ambacho si cha kwako, yani kitu ambacho ni cha kwako, hauwezi ukawa na pressure kujitoa sana, kuwekeza sana, wala kukihangaikia. Ni kitu ambacho kiko available, kinaweza kupatikana kwa sababu kuna mkono wa Mungu nyuma. Mungu au ulimwengu wa roho ni kurahisisha vitu vya mwilini kuchukua nafasi na kufanikiwa. Sasa wengi vitu hata sahihi vimeondoka kwa sababu tumeenda nje ya mapenzi ya Mungu, kwa hiyo shetani amepata mlango. Lakini kuna wengine Mungu amezuia mwenyewe kwa sababu hapo ulipo sio sehemu. Hata kama uking'ang'ania, yatafika majira utakuja kujuta kwa sababu utachelewa, au hata ukilazimisha baadaye yale mahusiano, ile biashara, ile kazi, ile huduma itakufa. Kwa hiyo utajikuta umefanya hasara juu ya hasara. Kila ambacho tunaenda kimwili na Mungu au rohoni kimeleta vikwazo, asilimia kubwa Mungu hataki kile kitu. Sasa kwa sababu sisi ni wanadamu na hatutembei rohoni, tunatembea mwilini, tunazitimiza tamaa za mwilini, kwa hiyo tunakuja kupata hasara. Ukisoma Wagalatia 5:16, maandiko yanasema tukienenda kwa roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo tamaa za mwili au mwili unapambana ukishindana na roho, na ukienenda kwa mwili hauwezi ukafanya kile roho inataka, na roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Leo nataka nikwambie kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, safari yako ya maisha, jifunze kuchukua maamuzi magumu, jifunze kufanya uchaguzi sahihi, jifunze kuwa rohoni na kumruhusu Mungu aongoze maisha yako. Kuna vitu leo unavipenda, vinavutia, unavitamani, lakini si mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna vitu leo unaona kwamba hivi nikivipoteza nitapata hasara, lakini kumbe siku ukivipoteza, hapo ndipo utaanza kumwona Mungu na ndipo safari ya maisha yako itaanzia hapo. Leo watu wapo kwenye mahusiano, leo watu wapo kwenye kazi fulani, leo watu wapo kwenye biashara fulani, leo watu wapo kwenye urafiki fulani, lakini si mapenzi ya Mungu. Usipogundua mapema ukachukua hatua, utakuja kukumbuka mvua imekwisha, na ndipo unakumbuka kukinga maji, au utakumbuka kuvuta shuka na kuna kucha. Amua leo kuchukua hatua, bado majira yanaweza kukubadilisha.